Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta.
Mara baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kumalizika na Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 5 dhidi ya mtani wake wa jadi Simba Sports Club, ambayo wao walifunga goli moja tulikifungwa na Kibu Dennis Prosper. Yameongewa mengi kuhusiana na mchezo huo, na mchezo huo ukapelekea taarifa kwa umma ambayo Simba Sports Club waliweza kuitoa mnamo mapema siku ya jana majira ya mchana kwamba wameachana na kocha wake mkuu Roberto Vieira almaarufu kama Robertinho na kocha wa viungo ambaye alikuwa akikinoa kikosi hicho. Sasa mara baada ya maneno mengi kusemwa, ndugu Haji Sunday Manara naye ameweza kufunguka katika moja ya kurasa zake za kijamii akiongelea kuhusiana na Simba kuweza kumwacha kocha mkuu wake Roberto Vieira Robert Bugatti katika moja ya mtandao wake wa kijamii. Bugatti, naomba nisikilizwe haraka, nina hoja. Namba 1, Robertinho kuwa kocha bora wa ligi mwezi uliopita, tena katangazwa juzi tu. Namba 2, hoja namba 2, ameshinda mechi 6 kati ya 7 za ligi msimu huu. Sisi watu wa hesabu tunasema ameshinda kwa asilimia 85.7. Hoja namba 3, CAF Champions League ameingia makundi. Hoja namba 4, African Football League amemtoa jasho bingwa wa Afrika Al Ahly. Toka kaja kwa Makolo kafundisha kama kocha jumla ya mechi 18, mechi 15 kashinda, mechi 2 katoa draw, ni mechi moja tu ya juzi kafungwa. Ana clean sheet 8, kafunga magoli 45, kafungwa magoli 17 tu. Vipi afukuzwe kwa kufungwa mechi moja tu? Au mlimsajili kuifunga Yanga tu? Au tuseme hizo mechi nyingine alizofanya vizuri mlikuwa mnashinda kiujanja ujanja, au mmemtoa mbuzi wa kafara? Kiukweli bado hamjatibu kidonda sugu mlichonacho. Tatizo kubwa la Makolo, mnakosa quality ya management skills alizonazo Hersi. Sio viongozi wa kileo, hawaendi na wakati na kisha wanajifanya wajuaji mno. Viongozi wao wanaongoza timu kishamba na kizamani mno. Nyewe wenyewe ndio mlomletea wachezaji, na yeye afenyeje kwa mfano? Au ana lundo la wastafu pale kambini. Ila wananchi tumewakomesha wadudu. Si mlikuwa mnasema Yanga haiwezi kumfunga Robertinho? Kiko wapi? Amsa dadeki. Pye na bado. Hicho ndicho ambacho Haji Manara ameweza kufunguka kunako moja ya mitandao yake ya kijamii akiongea kuhusiana na kile ambacho Simba wamefanya kumfukuza kocha wake mkuu Roberto Vieira Robertinho na kupelekea mambo mengi kujiri. Nini mtazamo wako, nini maoni yako baada ya kocha Robertinho kuondoka? Je, Daniel Cadena pamoja na Selemani Matola wataweza kukimudu kikosi cha Simba? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho kimejiri katika klabu ya Simba kumfukuza kocha wake mkuu Roberto Vieira. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.